Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu al-'allama Rabi'u al-Madkhali rahmatullahi ta'ala alayhi: min usuli ahli sunnati الرد على أهل الأهواء والبدع وبيان أحوالهم والتحذير منهم وذلك واجب في اتفاق المسلمين. Anasema al-Allama Sheikh Rabi Ibn Hadi al-Madkhali rahmatullahi ta'ala alayhi, katika misingi ya Ahli-Sunna wal Jamaa ni kuwaradi watu wa matamanio, watu wa bid'a, na kubainisha hali zao zile walizonazo katika ilmu, kama huyu ana udhaifu kadha, ana hili ana hili ana hili, kubainisha zile hali zao walizonazo na kuwatahadharisha watu kutokamana na wao, na kufanya hivyo ni wajibu kwa makubaliano ya Waislamu. Tulikuwa katika baadhi ya taaliki, na leo itakuwa ni taaliki namba 6 katika zile taaliki ambazo tumeanza nazo, ambazo zina manufaa, zina faida katika umma, katika jamii. Nimeona hata baadhi ya watu leo ambao, kwa sababu leo Muhammad Bacho ametuma darsa ya nahau kwenye YouTube yake, na katika wale waliokuwa wanamfuatilia mwanzo wapo ambao wanamkosoa kwamba hatukuamini tena, tuje matango poli. Kwa kuna faida imepatikana katika hizi ambazo rudi ambazo tumezifanya, kwamba tumeunusuru umma. Tumeunusuru nini? Umma. Kuna mmoja pia anasema mimi nilikuwa kwenye grupu lake anasomesha hayo mambo ya lugha, lakini naenda kwa left. Sasa hizi kuonyesha kwamba watu wameanza kuelewa kwamba huyu mtu ni mtu wa sampuli gani na haifai kuchukua kwake ilmu. Tayib, taaliki yetu ya leo ni kuhusiana na sauti ambayo tulianza nayo jana. Sauti ameitoa jana, na jana ile tulianza kuiwekea taaliki, na taaliki hii inaendelea kwa siku ya leo, taaliki namba 6, na biidhnillah tutakuwa na taaliki namba 7. Tunaendelea hivyo hivyo kama tulivyosema. Maneno ya Muhammad Bacho tunafanyia taaliki leo kwamba kama tutamjibu baada ya radi ile, yani akili yake ilikuwa na mtume, ile radi aliyotoa ni kubwa, haijibiki, na ndio ashamaliza kila kitu. Kwa hiyo kama tutamjibu baada ya radi ile, basi tutakuwa tuna chembe-chembe za unafiki. Tukimjibu radi yake tutakuwa tuna chembe-chembe za unafiki. Akatoa dalili hadithi ya Mtume wa idha khasama fajara, mtu anapokuwa katika husuma, yani katika mizozo, fajara, anafanya uovu katika mizozo. Haya ndiyo mambo ambayo Muhammad Bachu ameyazungumza. Kwa leo tutafanya taaliki ya hapa ambapo Muhammad Bachu amepazungumza. Leo tutamjua mimi na yeye ni nani ambaye idha khasama fajara, anapozozana anafanya uovu zaidi katika kuzozana. Na haya tutayagundua kupitia maneno yake aliyozungumza ndani ya wiki hii, wala tutaangalia miaka iliyopita nyuma. Hizi yani maneno haya aliyozungumza ndani ya wiki hii haya katika kusema kwamba anabainisha ujadida, anibainisha mimi hapa, tutaona katika maneno haya nani kati yangu mimi na yeye amefanya fujur katika husuma. Kwanza tuelewe nini maana ya maneno haya, wa idha khasama fajara. Yaqulu al-allama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema mwanachuoni Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah, wa idha khasama fajara, akitafsiri maneno haya, na pindi ambapo mtu anapozozana anafanya uovu. Wafujuruhu at-tawassu'u fil ma'siya wal kadhib, wafujuruhu at-tawassu'u fil ma'siyati wal kadhibi.
Na uovu wake ni yeye atawassu fil maasiya, ni kujipanua katika maasiya, yani anaendelea kuzama na kukusanya na kuingia zaidi katika maasiya, wal kadhib, na kuingia zaidi katika nini? Katika uongo. Kwa maana akawa anasema na uongo ndani yake, ili mradi aweze kushinda katika mizozo ambayo yeye ameileta au mizozo ambayo iko. Kwa anafanya maasiya, anafanya uovu, analeta uongo. Hiyo ndio maana wa idha khasama fajara. Kwa tutaangalia leo kati yangu mimi na Muhammad Bachu ni nani ambaye ainamuhusu zaidi maneno haya. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, amesema al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala, yani anasema maana yake, yani bilfujuri, anamaanisha kwa mtume katika neno alfujur, yani maana yake hasa an yakhruja anil haqqi amdan hatta yusayyira alhaqqa batilan wal batila haqqan wa hadha mimma yad'u ilayhi alkadhibu. Anasema al-Allama al-Hafidh Ibn Hajari al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alayhi, maana yake katika neno hili alfujur, an yakhruja anil haqqi amda, ni mtu akatoka katika haki akaiacha haki maksudi, hatta yusayyira alhaqa batilan walbatila haqa, mpaka mtu huyu akaibadilisha akaigeuza haki akaifanya kuwa ndiyo batil na batil akaifanya kuwa ndiyo haki. Wa hadha mimma yad'u ilayhi alkadhibu, na hili ndilo lile ambalo uongo unaliita jambo hilo, yani uongo unapelekea jambo hilo. Sawa eh? Uongo hapa ni failu ambaye ni muakhar, tunamfundisha Bachu maana vitu vidogo vidogo kama hivi inaweza akatoa misuli kidogo ya shingo. Kwa hiyo hadha mimma yad'u ilayhi alkadhibu, na hili ni katika yale ambayo uongo unapelekea mambo hayo. Yaani mtu anapokuwa muongo basi huwa anapelekea mambo haya, anaibadilisha haki inakuwa batil na batil inakuwa ni nini? Inakuwa ni haki. Anafanya hivyo akadha. Tahadhari hii asili yake imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwatahadharisha maswahaba na Waislamu kwa ujumla, iyyakum walkadhib, iyyakum walkadhib, na kutahadharisheni na uongo, fa innal kadhiba yahdi ila alfujur, kwa sababu uongo unapelekea kwenye uovu. Sawa, mtu anapokuwa muongo basi uongo unapelekea katika uovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na hakika ya uovu unapelekea kuingia motoni. Wa innar rajula la yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba, na hakika ya mtu atasema uongo na ataendelea kusema uongo, hatoache tabia hiyo mpaka ataandikwa mbele ya Allah kwamba huyu mtu ni muongo. Sawa eh? Hii ni tahadhari kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sasa katika alama za unafiki ambazo zimetajwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama ni katika masala ya husuma, katika mambo ya mizozo wanapozozana watu. Mtume akasema katika mizozo pia kuna alama ya unafiki, wa idha khasama fajara. Na mnafiki katika alama alizokuwa nazo, pindi anapozozana anafanya uovu zaidi katika kuzozana. Yani ule mzozo ulivyo, ule kiwango cha mzozo ulivyo, yeye anaenda mbali zaidi katika ule mzozo. Sawa eh? Huyo ndio nani mwenye sifa katika sifa za nini? Za unafiki. Haya anasema Rasul alayhi salatu wassalam. Sasa Muhammad Bachu maneno haya akaniegemezea mimi kwamba mimi nimefanya fujuri katika uovu, nimefanya fujuri katika husuma, katika mizozo. Fujuri yangu si ni nini? Kumrekebisha kwamba sio hadhiana ni hadhayanan, sio alhamdu bali ni alhamdu, usivute, sio jarianan bali ni jarayanan, nini ile anasema alahdu dhihni, sio hivyo, ni alahdu dhihniyu. Na maelezo aliyotoa katika alahdu dhihni tumeona ni uongo pia, tukamrekebisha. Kwanza tukamrekebisha matamshi, lakini pia tukamrekebisha ndio uovu niliofanya mimi huo. Muhammad Bachu anasema kwa nimefanya fujuru, nimefanya husuma. Kwa hiyo maana yake ningeacha jamii ile vile wanavyotaka yeye, Kwake yeye ndo angehesabu kwamba sijafanya fujur katika husuma. Lakini kule kumkosoa na kumrekebisha na kuitanabaisha jamii kwamba hili anakuambia ni Muhammad Bachu ni matango pori hili, yeye kwake anahesabu kwamba ni nini? Kwamba ni fujur katika husuma. Sasa sisi tutamwambia leo man aladdul khisam, ni nani muovu zaidi katika mizozo baina yangu mimi na yeye. Tayib, kuna mambo hapa ambayo yanaonyesha hasa kwamba huyu bwana ndiyo muovu zaidi katika mijadala yangu au katika mijadala hii ambayo tulikuwa tumeendelea nayo. Mimi sijui tunaendelea au tumeacha. Mimi ukiniambia tu tuendelee, tunaendelea kwa sababu nafanya taarikhi. Yeye akizungumza ndo napata audio zangu 6 kwenye kalima yake moja. Yaani akizungumza napata 5, 6, 7 basi. Sawa eh? Hakadha. Kwa sisi taariki zetu, uhai wa taariki zetu ni Muhammad Bachu azungumze. Ndio uhai wa taariki zetu. Akizungumza tu alhamdulillah. Tunaendelea taariki ya 8, ya 9, ya 10, 11, 12. Basi tukifika ya 40 fabiha wa neema. Tukifika ya 50 fabiha wa neema. Maadamu anazungumza basi kwenye mazungumzo tunapata taariki zetu 7, 8, alhamdulillah tunaishia kazi sana Muhammad Bachu. Kwa hili Allah mlipe kheri, kwa hili. Allah mlipe kheri kwa hili. Tayib. Tunataka tuangalie ni nani ambaye muovu katika husuma baina yangu mimi na Muhammad Bachu. Jambo la kwanza linaloonyesha kwamba Muhammad Bachu ndiye amefanya fujur katika mzozo wetu huu ambao tulikuwa tunakwenda nalo ni kuonyesha kwamba Muhammad Bachu yeye ndiye hasimu mkubwa, ni maneno yake mwenyewe. Anasema hivi katika radi yake, tangu radi ya kwanza alipoanza kujibu maneno haya aliyazungumza, na yale ya jana aliyazungumza baada ya salatul fajiri ambayo sisi tukaja kumbanja baada ya magharibi ndani ya masaa 9 7 tukamjibu pia maneno haya aliyazungumza. Alisema hivi magharibi mpaka alfajiri masaa 12, weka hivi, maana anaweza kusema hapa masaa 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 masaa, ukiishiwa kabisa, hata ile kopo ambalo mtu amekunywa maji akatupa, unaona dili dalili ya kuishiwa hiyo. Sawa eh? Sasa anasema hivi Muhammad Bachu, nimekusanya makosa yake kwa lengo la kumtia adabu. Maana maneno Maneno haya yanaonyesha wazi kabisa alikuwa anafanya rududi sio lillahi. Sawa eh? Na wala alikuwa kusudii kuibainisha haki. Lengo lake mwenyewe amelitaja katika rududi zake kwamba lengo lake hasa ni kumtia adabu. Ndio lengo lake. Tangu radi ya kwanza anasema nimeamua nimtie adabu. Sasa cha ajabu wakati wa yeye adabu. Na radi ana mazungumzo ya asubuhi anasema kwamba nimeamua kukusanya makosa yake. Kwa anakubali kweli amekusanya, alikuwa anafanya anachukua huku anachukua huku anakusanya sehemu moja hivi kwa lengo la kumtia adabu. Sawa eh? Maneno haya yanaonyesha wazi kabisa kwamba huyu mtu amekusudia uovu katika mjadala. Hajakusudia kuifahamisha haki. Hajakusudia kurekebisha makosa yanayopatikana kwa Abu Fauzan Abu Rudud kama yeye anavyosema eh? Hajakusudia hilo. Yeye amekusudia kumtia mtu adabu. Na ndiyo maana tangu tumeanza mzozo huu mpaka leo Muhammad Bachu hajanukuu kauli hata moja mwanachuoni Mungu mkono, wala aya hata moja na Mungu mkono, wala hadithi hata moja na Mungu mkono, hajanukuu kwamba hii nalifanya kuna aya hii kuna hadithi hajafanya tangu tumeanza rudi zetu mpaka tulipofika hapa, kwa sababu malengo yake yako kinyume na hizo aya, yako kinyume na hizo hadithi, yako kinyume na hayo maneno na wanachuoni. Kwa hawezi kupata yanamwafikie kwa ile analosema yeye. Kama unabisha mwambieni wapi katika vitabu vya ulama malengo ya rududi ni kumtia adabu mtu, sio kubainisha haki. Wapi katika vitabu vya wanachuoni? Sawa eh? Kwa maneno haya yanaonyesha wazi kwamba Muhammad Bachu lengo lake hasa ni kumtia adabu Abu Fauzan. Kwa alikuwa anaingia katika mlango huu kwa lengo hilo la kumtia adabu Abu Fauzan, na mwenyewe alikuwa anasema tunamwambia shika adabu yako unapozungumza kuhusu watu, shika adabu yako. Ndio malengo yake yalikuwa ni hayo. Sasa kwa nini usingeanza kuiadibisha nafsi yako Muhammad Bachu?
Kwa makosa ambayo wewe uko nayo, kwa nini usingeadabisha nafsi yako kwanza, ukaitengeneza nafsi yako, ukaitia adabu, alafu ukaja kwenye maiki ukasema innal hamdalillah, au ukasema alhamdulillah, ukaacha kusema alhamdulillah? Usingeadabisha kwanza nafsi yako? Kwa nini unavuka mipaka, unakwenda huko kumtia adabu mtu mwingine na wakati wewe mwenyewe nafsi yako bado haiko vizuri? Kwa nini usingefanya hiyo kwanza, Muhammad Bachu? Sawa. Hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza vile tulisema kwamba lengo la rududi zake ni kumtia adabu mtu na sio kuibainisha haki katika umma, na huu ndio uchupaji wa mipaka katika mizozo. Sawa? Yaani huyu ni kuonyesha kwamba yeye amechupa mipaka katika mzozo. Yaani idha khasama fajara, hii ndio fujuri yenyewe. Hii ndio nini? Ndio fujuri yenyewe. Kwa maana mtu akachupa mipaka katika rududi. Sawa eh? Kwa nini sasa? Lakini jambo lingine pia, jambo la pili, kwa nini iwe mimi nikijibu, sawa eh, ndio nina alama ya unafiki? Mimi nikijibu ndio nina alama ya nini? Ya unafiki. Lakini akijibu yeye anafunza adabu. Kwa nini iwe hivyo? Vigawa hivyo ni vitu wapi? Kwamba akisema Fauzani ana alama ya unafiki, nikisema mimi namfunza adabu. Hii alama ametoa wapi? Yaani ana dalili gani katika hilo? Sawa, sisi hatumpi miaka kwa sababu tunajua tukimpa miaka atakonda, mwili utaisha, hawezi kupata. Sisi tunamwambia tu kama anayo alete, kama ana awaambie watu jamani, sina, si ndio? Yaani dalili inaonyesha kwamba akisema yeye ni dalili, alama ya unafiki. Nikisema mimi ni kumfunza adabu, dalili hiyo mimi sina, kwa sababu ukimwambia kwenye kitabu hawezi kupata kitabu. Hata ukimwambia andika mwenyewe afu kisome pia hana. Sawa? Anataka tukampa uhuru kiasi hicho kwamba Muhammad Bachu, kwa kuwa dalili za wanachuoni huna, basi tunakuruhusu andika mwenyewe kitabu alafu tule dalili. Pia hawezi. Kama anaweza afanye. Hilo pia hawezi. Kuonyesha kwamba yeye aliingia katika mzozo huu kwa lengo lingine, sio lengo la kisheria. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linaonyesha kwamba Muhammad Bachu hakuwa katika malengo ya kisheria. Lakini jambo lingine kuonyesha kwamba huyu bwana idha khasama fajara, ni maneno yake ambayo aliyazungumza kuonyesha kwamba watu wasikosoane katika lugha. Haya ni mambo ya kishamba yaliyopitwa na wakati, sio mambo ya kielimu. Nasikia maneno yake haya, Muhammad Bachu amezungumza maneno ya sampuli kama hiyo. Umeelewana? Naam. Lakini dalili sio kwamba huu amekusudia uovu kwa maneno haya. Yeye ndio kwanza kukosoa bango la Sheikh Hassan Jamada. Mimi sikukosoa lile bango, si ndio? Yeye ndio wa kwanza kukosoa lile bango. Mimi nimekuja kukinga kifua, kumkingia kifua Sheikh kwamba hili bango liko sawa, yeye akawa anaonyesha kidogo limekosewa na kosa tena lilipo kwenye lugha. Sasa kama mimi nimekuja kutetea kosa kwamba hili si kosa, wewe unayekosea ndio umekosa, ndio wewe unayekosoa ndio umekosea. Baada ya kuonekana kwamba yeye anayekosoa ndio amekosea, anakuja na maneno haya, kukosoa na mambo ya lugha ni ushamba. Mbona ulikosoa bango? Tumeelewana? Mbona ulikosoa bango? Kama ni ushamba, kwa nini usingeacha kwamba amesema tu arraddu almuhriqu ala alhadhiya, ala kama ulivyosoma wewe ala alhadhiyana, ala alhadhiyani. Kwa nini umekosoa bango? Kwa nini usingeacha kama unajua ni ushamba? Kwa nini ulianza kukosoa bango? Tumeelewana? Mpaka akasema na wasiwasi kwamba inawezekana kutoka Ibn Taymiyyah kweli, kwa sababu kuna neno hapa ala alhadhayana. Hadhayan kweli ni mropokaji. Sijui kama imetoka Ibn Taymiyyah hii. Yaani anakosoa bango. Kwa nini unakosoa bango kilugha? Kwa nini usingeacha? Kama ni ushamba. Badala ya sisi kukukosoa wewe kwamba unachokosoa kiko sahihi, wewe ndio umekosea, tena umekosea 1, 2, 3, 4, 5. Na leo kama asingetoa sauti ya pili, tulikuwa tunaendelea taarika zetu katika sauti yake ya kwanza, kuendelea kumkosoa. Alipotoa ya pili akaturahisishia, okay, tukaanza tena taarika tukaziunganisha kupitia sauti ya pili. Na hapa tunasubiri nyingine tuendelee tena. Hivyo hivyo. Kwa sababu azungumzi haki, anazungumza batil. Tumeelewana? Akizungumza haki tutasema okay, taariki zimeisha, leo amesema haki. Akienda baadhi zake tunaenda taarika zake. So lengo la taariki haziishi. Yaani ndio uzuri wa taariki. Kwamba akisema tu zinapatikana 7, 8 ndio uzuri wake, haziishi. Tumeelewana? Sasa inakuwaje yeye ndio wa kwanza kukosoa, alafu mimi nikawa natetea kwamba hiyo unakosoa sio sahihi, wewe ndio umekosea kukosoa.
Na katika kukosoa kwako pia amepatikana kwa kweli makosa pia 1 2 3. Anasema mimi nakosoa kwenye lugha. Yeye alikuwa anafanya nini kwenye lile bango kule? Alikuwa anakosoa nini? Kosa la kisheria? Si kosa la kilugha? Haya, hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, huyu Muhammad Bachu mwenyewe anayo klipu nzima ina dakika sio karibia 100, yani karibia dakika 60, yani dakika 50 na hivyo. Klipu nzima imeandikwa makosa ya kilugha ya Abdallah Humeidi, klipu nzima, na ipo kwenye YouTube yake. Ukifika hapo unaangalia makosa ya kilugha, makosa ya kilugha, makosa ya kilugha, ameandika kwenye YouTube yake. Na hiyo amelifanya ndani ya miezi miwili mitatu iliyopita, karibuni tu hapa. Sio kasema anachukua makosa yangu ya zamani, ulipo amelifanya karibuni. Tumeelewana? Makosa ya kilugha ya dakika 50 na kitu anafanya hivyo. Swali linamuuliza Muhammad Bachu, wakati unafanya wewe ilikuwa sawa, tulipofanya sisi tuna alama ya unafiki kweli? Na kama ni ushamba, sio ni mshamba wa kwanza, kwa sababu wewe ndio unafanya hivyo vitu, si ndio? Yeye ndio mshamba namba moja. Kama ni ushamba, basi yeye ni mshamba namba moja katika hili, kwa sababu yeye ndo kazi yake, alikuwa anafanya hivyo vitu. Anachukua dakika 50, hapa alisema hivi usaini 1 2 3, hapa alisema hivi usaini 1 2 3, hapa alisema hivi usaini 1 2 3. Alafu mbaya zaidi sasa, katika lile audio ambayo alikuwa anamkosoa makosa Sheikh Abdullah Humedi, anakosoa yeye mwenyewe ndo anayekosea sasa. Nilifikiria kwanza kufanya taariki kupitia ile audio, lakini nikasema hapana, sitaki radi yangu iwe mtu, nataka nimwache aendelee kuwa hai tu, sababu ningeanza kule sijui anaweza akasema basi dini yenyewe naacha. Sasa kama mtu akaacha dini kabisa bwana. Allahu almusta'an wa alayhi tukla. Sasa tunamuuliza Muhammad Bachu, kama kufanya hivi ni ushamba, je, Muhammad Bachu ulishataraja kwa ushamba huu uliofanya kwa mashehe kuwakosoa katika mambo ya kilugha? Iko wapi tarajio yako ili sisi tusiendelee kukosoa wewe, tuonyeshe tarajio yako. Sawa, ulitaraja katika hilo? Swali la msingi lilikuwa hivi. Sawa, leo tupo kistaarabu leo kirafiki, wala hatuna moto sana kama uliopita, kwa sababu ashaonyesha kujishusha kwamba basi nimekosea, sawa, sina kitabu kinachosema hivyo, hata mkiniuliza nitapata wapi mimi? Haya, nimekosea. Si amesema hivyo? Ukisema niambie kitabu gani umepata wapi? Anasema mimi kitabu sina, nitapata wapi kitabu? Nimekosea. Akawa anasema hivyo. Haya, wewe ushataraja kwa huo ushamba uliofanya kwa katika hiyo klipu iliyopita? Kama ni ushamba, kwa nini wewe umekosoa bango tena ukakosoa kosa ukasema la kilugha lililopo pale kwenye bango? Kama ni ushamba, kwa nini umefanya hivyo? Kama ni ushamba, kwa nini una klipu nzima inaeleza makosa ya mtu fulani ya kilugha? Kama ni ushamba. Tuelewana? Naam. Kwa hiyo huyu bwana, hizi lugha tu za kutaka kuona sasa namna ya kustiri ile aibu aliyopata katika jamii ile, kwa akatafuta lugha za kutaka kustiri ile aibu. Lakini watu wanaelewa kwamba huyu anataka kuingilia wapi, kutokea wapi, si ndio? Na sisi kila anapotaka kwenda tunamvuta, tunamleta hapa. Haya, njoo hapa. Urudi, hakuna kukimbia. Ukiingia katika ulingo usikimbie. Mmoja afe basi. Ndio mapambano yanaisha baada ya kufa mmoja. Na mimi kawaida yangu nilivyo, nikianza rududi, nasema kila siku mimi nikianza rududi, mwisho wa rududi zangu mimi ni mpaka nitakapokufa. Yaani mkinizika pale pap ndio tumemaliza taalikati za Muhammad Bachu. Ndio mimi nilivyo. Sawa. Kwa sababu wanazungumza hapa, akikubali siku akataraja akachabaza kwa katika haki, taalikati zinaisha. Unafanya taariki katika haki sasa. Unamkosoa mtu katika haki. Maadamu anaendelea kuzungumza batil, basi mwisho wa taalikati zangu utakuwa siku nimefukiwa katika kaburi. Bali watu wasema sasa taariki zimeisha, kama itaishia ya 40 basi ndio mwisho hapo hapo jamani. Shekhe ameshaenda. Basi malipo yangu ndio yakuta kwa Allah tabaraka wa taala, malipo mema. Maana kitendo hiki ni kizuri kwa malipo mema. Haya. Kwa kuwa leo amebainisha yeye ndio anaamua kubadilikia angani. Ah, huu ni ushamba, haifai kufanya hivyo, na nini, haifai kusona katika lugha. Nani kakwambia haifai kusona katika lugha? Hali ya kuwa as-salafu walikosona katika lugha. Namtajia baadhi.
Athari hii anasema ruya anna Abul Aswadi ad-Duali, imepokelewa ya kwamba Abul Aswadi ad-Duali ambaye amefariki mwaka gani? Mwaka wa 69 Hijiria. Kana waqifan dhata lailati, alikuwa amesimama usiku mmoja, maabinatihi, pamoja na binti yake. Fanadharat ibnatuhu ila samai, binti yake yule akaangalia mbinguni. Faajabatha nujumuha, zile nyota zake zile zikamstaajabisha huyu binti. Sawa eh? Zile nyota zikamstaajabisha. Faqalat mutaajibatan, akasema yule binti akiwa ni mwenye kustaajabu. Sawa eh? Akamwambia ya abat ma ajmalu sama, akatia dhamma kwenye nini? Kwenye lamu. Ya abat ma ajmalu sama, ewe baba yangu, ma ajmalu sama, akasema hivyo. Sawa eh? Ukisema hivyo maana yake hivi, unauliza kitu gani kizuri zaidi mbinguni, katika vitu vya mbinguni kitu gani kizuri zaidi? Ukisema hivyo maana yake ni kuuliza. Falamma sami'aha abuha, baba yake alipomsikia binti yake amesema hivyo na akamwona qad rafa'at, amenyanyua macho yake mbinguni, dhannaha tasalu, alidhani huyo binti, alimdhania binti yake anafanyaje? Anauliza. Faajabaha qailan, akamjibu binti yake ikiwa ni mwenye kusema nujumuha, kitu kizuri, vitu vizuri zaidi vya mbinguni ni zile nyota zake. Faqalat lam as'al, ile binti akasema mimi nilikuwa siulizi, wa inma taajabtu, lakini mimi nilikuwa nastaajabu kwamba uzuri ulioje wa mbingu. Sawa eh? Basi baba yake aliposikia hivyo, faqala idhan quli ma ajmala sama, akamwambia kama lengo la kusema hivyo basi sema hivi ma ajmala sama. Hapa alikuwa anamkosoa, alikuwa anamkosoa, anamkosoa, tumekosoana katika lugha. Wewe unasemaje haifai ushamba? Kwa hiyo alikuwa mshamba huyo. Na riwaya kama hii, athari kama imethibiti kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, akimkosoa mtu katika lugha, mambo kama haya. Pia alikuwa mshamba, aseme hivyo kama anaweza. Muhammad Bacho ni hatari sana. Aya, hii ni nukta ya pili yenye kuonyesha kwamba Muhammad Bachu ndiye ambaye anafanya fujur katika husuma hii ambayo tuko nayo. Nukta ya tatu, amesema katika sauti yake na amekariri mno, sawa eh? Kwa kutumia kwa kwamba hatotumia dhidi yangu maneno mabaya. Nasikia mara nyingi akisema mimi sitotumia maneno mabaya, na huwa ana kawaida kusema hivyo. Hata katika ile nani ile klipu iliyotoka kipindi kile baada ya daura ya Moshi alisema mimi sitotumia maneno mabaya, sawa eh? Lakini katika klipu anamuita Sheikh Abu Hashim Mumunye. Mumunye, yani tunda fulani hivi kwamba kali inazidi kukua ndio inazidi kuwa baya, anamuita hivyo Abu Hashim. Lakini mtu anazungumza sasa, mimi sitotumia lugha mbaya. Sasa sijui Muhammad Bacho akaambia lugha mbaya, yeye huwa anaelewaje? Yani sielewi huwa anaelewa kitu gani, kwa sababu anachokikataa ndicho anachokifanya, sawa. Na sifa hii imetajwa kwa na Allah ndani ya Qur'ani kuwa ni katika sifa za unafiki, lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mnasema msiyofanya? Wewe umeshasema utumie lugha mbaya, alafu unamuita mzee wako kwa ni mumunye. Hii ni lugha gani sasa? Hii ni lugha nzuri mbaya? Aya, anaweza akasema sasa na wewe mbona unanifuatilia ya zamani? Tumwache asije akalia. Aya, tuje katika klipu yetu hii. Akasema mimi sitotumia maneno mabaya, si ndio? Lakini ukabainika uovu wake pia kwenye maneno. Katika sauti hii ambayo anasema maneno mabaya, sauti hii pia akaniita mimi kuwa ni Abul Hadhayani. Akasema wewe Abul Hadhayani. Yani baada ya kunishukuru kwamba umenifundisha nilikuwa sijui, si ndio eh? Ananiita mimi Abul Hadhayani. Ya ndio adabu ya mtu akifundisha kheri hiyo bwana. Ikiwa mjibu hivyo kweli, umuite Abul Hadhayani. Yaani kama mimi nakufundisha wewe sio khatun kama wanavyosema wale watu wa nini, wale watu wa nini? Anasema al-ghaltu ghalatun wal ghalatu sahihun. So anasema watu wa mantiki, al-ghaltu ghalatun wal ghalatu sahihun. Yaani kusema ghaltu ni kosa na kusema ghalatu ndiyo sahihi. Al-ghaltu ghalatun wal ghalatu sahihun. Maneno hayo.
Sawa eh? Kwa maana ukasema ghaltun, nikasema alghaltu ghalatun walghalatu sahihun, nikakwambia hivyo eh? Kusema ghaltu ni kosa, kusema kusaini kusema ghalatu. Baada ya kurekebisha, baada ya kuniambia jazakallahu khairan, unasema abul ghaltu, wewe abul ghalatu kuanzia leo hivyo eh? Anasema alafu anapoanza sasa, mimi sitotumia lugha mbaya. Yeye anaelewaje maana lugha mbaya? Yaani maana lugha mbaya anaelewaje? Mimi katika audio mwanzo mwisho katika tarikati zangu, wapi nimuite Muhammad Bachu jina baya? Sehemu zote namuita Muhammad Bachu, Muhammad Bachu, Muhammad Bachu, Muhammad Bachu. Yeye anasema namuita Abul Hadhayani baada ya kumrekebisha neno Hadhayani. Sijui anaelewa nini maana lugha mbaya. Mimi sielewagi anachozungumza lugha mbaya maana yake ni nini. Sawa eh? Naam. Huwa sielewagi yeye, huwa anazungumza nini, anaelewaje maana lugha mbaya? Sasa mimi namfundisha Muhammad Bachu tena namfundisha kitu kingine. Mtu akikufundisha wewe jambo la kheri, akikufundisha jambo la nini? Jambo la kheri. Uislamu unakutaka umwambie jazakallahu khaira, usimuite jina baya baada ya kufundisha kheri. Ukimuita jina baya inaonyesha kwamba wewe umekusudia uovu katika mizozo. Wa idha khasama fajara. Nisikia mtango ilipo hapo eh? Akadha. Ameitaja athar al-Imam Ibn Abi Shayba rahmatullahi ta'ala alayhi kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Umar ibn al-Khattab, law ya'lamu ahadukum ma lahu fi qawlihi li akhihi jazakallahu khaira la akthara minha ba'dukum li ba'd. Anasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, lau angejua mmoja wenu yale ambayo anayoyapata katika malipo kwenye kumwambia ndugu yake anapomfundisha kheri jazakallahu khaira, au anapomfanyia wema, angejua malipo anayoyapata, anasema radhiyallahu anhu, la akthara minha ba'dukum li ba'd, basi wangekithirisha kuambiana neno hilo baadhi yenu kuambia wengine. Akifanya tu kheri basi jazakallahu khaira, akifundisha kitu ambacho ulikuwa ukijui jazakallahu khairan. Sasa haya ndio maelekezo kutoka kwa maswahaba. Wewe kama kweli unafuata haki, maswahaba wanatuelekeza hivi, si ndio eh? Wanatuelekeza hivi, uniambie jazakallahu khairan. Naomba katika audio inayofuata sema hivi, bwana, mimi nilikuwa sijui kama masdari ya hadha ni hadhayan, nilikuwa najua ni hadhian. Jazakallahu khairan Abu Fauzan, niambie hivyo, si ndio? Au nilikuwa sijui kwamba nikisema jariana nakosea, sasa ni kusema jarayana, useme tu aya usaini jarayana, case dismiss. Sio naongea lugha gani sasa? Usiseme hivyo, wala hatujaambiwa tuseme katika, hatujaambiwa na maswahaba kwamba mtu akifundisha kheri mwambie haya umenikosoa kwa usaini kwa hivi, case dismiss. Hatujaambiwa hivyo sisi na maswahaba. Hakuna sababu amefundisha hivyo, hakuna sababu amefundisha hivyo. Maswahaba anakuambia useme case dismiss, sema hivi jazakallahu khaira, ndio tumefundishwa hivyo. Sawa? Hakadha. Unaposema case dismiss maana maanisha nini? Ni sahihi Kiingereza hicho nimekosea? Allahu musta'an. Haya bwana, sasa wenyewe huko kwa mbele ya safari. Sasa hiyo wala maswahaba kutufundisha hivyo. Walituambia hivi, sema hivi jazakallahu khaira. Sawa? Hakadha. Haya, hii ni riwaya ametaja al-Imam Ibn Abi Shayba kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Sawa? Naam. Lakini jambo lingine ambalo linaonyesha kwamba huyu bwana amekusudia husuma katika mizozo, wakati ananukuu baadhi ya aya tena zile za zamani kama nilivyoeleza katika audio iliyopita, aya za miaka hiyo, akasema hivi, akatumia lugha hii kwamba nimemsingizia Allah uongo. Sawa, tunamwambia Muhammad Bachu, nani kakutangulia katika wanawachuoni kwamba mtu yoyote akikosea aya ya Qur'ani amemsingizia Allah uongo? Nani kakutangulia? Sawa, yani nani kakutangulia katika ahlul ilmi kwamba mtu akikosea aya, Sawa eh? Amemsingizia Allah uongo? Hana. Kwa sababu hapa akirudia anasema sasa unaniuliza sasa mimi kitabu nitapata wapi? Atajibu hivyo. Mimi sina kitabu bwana. Nani kakutangulia katika ahlul ilm? Kama huna alokutangulia wewe ni nani mpaka ulete kitu kipya katika dini? Nani kakwambia kwamba huyu akikosea katika haya amesema uongo, amemzulia Allah uongo? Kwa sababu hukumu ya kumzulia Allah uongo ni ukafiri. Atakayemzulia Allah uongo na kufuru. Sasa tuambie, je, mtu akikosea Qur'ani na kufuru? Si ndio? Nilikuwa nukta ya msingi ya kuizungumza. Lakini kutumia lugha mbaya na hana dalili katika hizo lugha ambazo anafanyaje? Anazozitumia. Sawa. Yeye anasema lakini mbona ulisema malaya akisikia uruzi anaisha imeitwa yeye, aya nimeacha. Si basi. Sisemi tena, si basi. Aya. Lakini jambo lingine, nukta nyingine ambayo inaonyesha huyu bwana ndiye idha khasama fajara, anapozozana anafanya uovu, ni kukosoa baadhi ya makosa ambayo yeye ameona kuwa ni makosa, lakini asili si makosa, akatuna mishipa anakosoa, lakini kumbe sio nini? Sio makosa. Kuonyesha kwamba huyu bwana amekusudia lazima akosoe tu itakavyokuwa, upatie ukosee na kosoa tu hivyo hivyo. Sasa kama sio fujuri katika kusoma ni nini hii? Mpaka hadithi hiyo inaniangushia mimi, kumbe wewe ndio unaifanya bwana. Wa idha khasama fajar. Sawa? Mfano Sawa mfano. Alikata kipande cha aya anasema nimesema yahbu, sijasema yahabu. Wakati ukisikiliza ile audio, wala usitafutie sauti yangu mimi. Ile kipande cha gari kitafuta, ukisikiliza utasema nimesema yahabu, yahabu. Sikusema yahabu, nimesema yahabu liman yasha. Sasa nimesema yahabu. Hatafuta makosa, sema mambo hamna nini? Hamna makosa. Tumeona vizuri mpaka hapo? Naam. Tena katika hapa yeye ndo anakosea sasa. Anasema limani yashau. Yaani nuna ya kasra. Yahabu limani yashau. Limani yashau. Nuni haina kasra. Ina sukun. Sawa, mkamsikilize. Leo mwekiona kwa sababu kuna wengine wakimsikiliza wao hawaelewi makosa mpaka tuwaambie. Mkasikiza sauti yake, mtaona hili kosa pia lipo kwake. Lakini kwa sababu amekusudia uovu kwenye mzozo, basi atakosoa hata kama hakuna kosa. Sawa eh? Katika kipengele hiki tena nini kutamka yahabu, hakuna kosa pale. Lakini anafanyaje? Anakosoa. Sawa? Naam. Lakini pia akasema katika makosa ya Abu Fawzan akaisoma aya hii vibaya, liyahlika man halaka an bayyin wa yahya man hayya an bayyin. Sawa? Akadha. Akasema hivyo kwamba nilikuwa nasoma aya. Usahihi atakiwa aseme liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Usahihi atakiwa aseme hivyo. Yeye akasoma liyahlika man halaka an bayyin wa yahya man hayya an bayyin. Kwanza ukisikiza ile sauti yangu huoni sehemu nimesema qala Allah, Allah amesema, au imekuja kwenye Qur'an. Yeye sikuashiria kama anasoma aya. Sawa? Nilikuwa nimeongea tu maneno yamekuja nimezungumza. Sikuashiria kama anasoma aya. Yeye kunitoa katika maneno ya kawaida kunipeleka katika aya, lengo awabainishi watu kwamba nimesoma aya vibaya. Na mimi sikuwa nasoma aya. Ukizungumza kwa Kiarabu umepatia liyahlika man halaka mbayyin wa yahya man hayya an bayyin, inafaa kwa Kiarabu kwa sawa. Nikisema qala Allahu liyahlika man halaka an bayyin, hapo nimekosea sasa. Sawa? Mimi sikusema qala Allahu wala sikuashiria kama nasoma Qur'ani. Tumeelewana? Sasa swali la msingi, Muhammad Bachu, kipi kilichokujulisha kwamba nilikuwa nasoma Qur'ani? Sawa? Naam. Kwa nini nasema hivyo? Hayo maneno niliyozungumza mimi sikuyanasibisha kwa Allah, na uko wajihi katika elimu ambao kufanya hivi si makosa, uko wajihi katika elimu. Sawa? Katika balagha tena kufanya hivi si makosa. Kuna kitu katika ilmu ya balagha kinaitwa al-iqtibasu. Al-iqtibasu kipo katika balagha. Al-iqtibasu. Qala al-balaghiyun, wanasema wanachuoni wa balagha, maana al-iqtibasu huwa tadhminu an-nathri au ash-shi'ri shay'an min al-Qur'ani al-Karim. Sawa eh? Ni kuambatanisha Katika nathiri, yani maneno ya kawaida, au shairi au maneno ya kimashairi, shay'an min alqur'ani, sehemu katika Qur'ani alkarim tukufu, au alhadithi sharif, au hadithi tukufu, min ghairi dalalatin, pasina kuonyesha dalili yoyote, ala annahu minhuma, ya kwamba maneno hayo ni katika hiyo Qur'ani. Miongoni mwa kuonyesha dalili ni kusema qala Allahu, alafu ukatamka ile maneno, inaonyesha kwamba maneno yako hayo pia unakusudia yapo kwenye Qur'ani. Kama dalili hiyo hakuna, hiyo inaitwa al-iqtibasu. Wayajuzu an yughayyira fil athari al-muqtabasi qalilan, na inafaa kubadilisha katika ile athari ambayo mtu ameamua kuifanyia iktibasi, kubadilisha kidogo inafaa. Ndio kama vile nubayina, mimi nikasema bayin, inafaa. Chabala anasema hivyo, maadamu sionyesha dalili kwamba hichi nilichokifanya ni Qur'ani. Hapa qala Allah nikasoma hivi, maadamu sionyesha hivyo basi inafaa. Tumeelewana? Jambo hili linafanyaje? Linafaa. Tayib, tunaendelea kumnukulia vitu. Jaa fil mawsu'ati al-fiqhiyya, imekuja katika al-mawsu'atu al-fiqhiyya juzuu ya 6 ukurasa wa 17 mpaka wa 18. Wanasema hivi: yara jumhurul ulama, wanaona jumhuri ya wanawachuoni, jawaza al-iktibasi, kwamba inafaa kufanya iktibas fil jumlati, katika sentensi inafaa kufanya iktibas. Sawa eh? Kwa mfano mtu anakulalamikia sana, inna ma'al usri yusra fasabru, inna ma'al usri yusra fasabru. Sawa eh? Ukisema hivyo mtu akwambia wewe aya gani inasema fasabru, mbona hiyo fasabru hamna? Hii inaitwa al-iktibasu. Sawa eh? Nimeongeza kitu, nimebadilisha kitu, inafaa kufanya hivyo. Wanawachuoni jumhuri inaona hivyo. Wayara aljumhuru au wayara jumhuru ulama, na inaona jumhuri ya wanawachuoni jawaza al-iktibasi fil jumlati, inafaa kufanya iktibasi katika sentensi, idha kana almaqasidu la takhruju anil maqasidi ash-shar'iyya, itakapokuwa makusudio hayatoki nje makusudio ya kisheria. Yaani usije kufanya iktibasi ukaharibu maana ya Qur'ani ukaleta maana nyingine, maana inayopingana na ile kwenye Qur'ani, hapo itakuwa umekwenda kinyume na nini? Na kisheria. Maadamu haujaenda kinyume na msingi huu, inafaa kufanya al-iktibasu. Swali kwa Muhammad Bachu, je, niliposema liyahlika man halaka an bayyin wa yahya man hayya an bayyin, kuna dalili yoyote inaonyesha nilikuwa nasoma Qur'ani? Nilisema qala Allahu? Kama hakuna, basi wajihi wa kusahihisha maneno yangu uko. Usiniingize kwenye makosa wakati wajihi wa usahihi upo. Maneno haya ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi anasema, wa min a'zami at-taqsiri nisbatu al-ghalati ila mutakallimin ma imkani tashihi kalamihi wa jiryanihi ala ahsani asalibi nasi. Ana nani hayo? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Tunamfundisha Muhammad Bacho. Haya hayajui. Wa min a'zami at-taqsiri, anasema Sheikh, na katika mapungufu makubwa sana, dosari kubwa sana ambazo mtu anaweza akawa nazo, nisbatul ghalati ila mutakallimin, ni kulinasibisha kosa kwa mzungumzaji, kwamba hapa kakosea mzungumzaji, si ndio eh? Nisbatul ghalati ila mutakallimin ni kulinasibisha kosa kwa mzungumzaji, ma imkani tashihi kalamihi, pamoja na kwamba upo uwezekano wa kuyasahihisha maneno yake, wajirianihi ala ahsani asalibi nnas, na kupita nayo kwa usulubu mzuri kabisa ambao watu wanautumia. Al-iktibas imetumiwa na watu wengi sana waliopita kabla yake, walikuwa wanafanya hivyo na hawakuambiana katika wao kwamba umemsemea Allah uongo, umemsingizia Allah au umekosea. Hawakuambiana hivyo, wanajua mambo ya kielimu yapo sawa. Akadha. Kwa hiyo anakosoa baadhi ya vitu ambavyo asili si makosa, yeye anafanyaje? Anakosoa. Hii ni dalili kwa Muhammad Bachu, idha khasa mafajara, anapozozana anafanya uovu, amekusudia uovu katika mizozo. Iko wazi kabisa dalili hii. Tumeelewana? Haya mambo mengine haya ndio matatizo sana. Lakini pia katika jambo lingine lenye kuonyesha kwamba Muhammad Bachu amekusudia uovu Katika mambo mengine ambayo yeye anayakosoa ambayo hayana makosa ni jina la kitabu. Itaja jana. Sawa? Jina la kitabu kusema Taarif al-Sheikh, zikawekwa hapa nukta mbili, Abu Fauzana. Sawa? Akasema hapa kuna kosa. Kwa nini aseme Abu, aiseme Abi? Nikasema wewe hujasoma khati. Somo la al-khat wal imla wewe ulijui. Na yeye kwamba alijui somo la al-khat wal imla iko wazi. Mimi ndio kutaja baadhi ya vitu. Katika mnakasha wake wa Kenya akikataa analeta sauti yake. Akikataa analeta sauti yake. Katika mnakasha wake wa Kenya na wale masufi, sawa eh? Kuna sehemu kuna neno itakiwa ikae sad, yeye akaandika sin. Ile sufi baada ya Muhammad wetu kukimbia katika naniu, sio kwa ni makusudu, yeye akaandika makusudu, yani kwa sin badala ya makusudu kwa swadi. Kitu kama hicho, kama sio neno basi inafanana na hilo. Sawa? Naam. Sasa akaweka sin badala ya swadi. Ile sufi akachukua kwenye kamera kabisa anasema hivi, jamani yeye Muhammad bado karatasi yake, mtahakikisha kama ni ya kwake. Akasoma ile makosa afu baadaye akampeka ile karatasi yako, ya kwangu, ya kwangu. Sasa mbona umeweka sini badala ya swadi? Wewe unamaanisha mimi sijui? Anajibu hivyo Muhammad Bachu. Hajui khati, inamsumbua. Hii ni dalili kwamba hajui khati. Sawa? Masomo la khati alijui. Sasa mimi namfundisha kama alikuwa hajui. Wanawachuoni wa khati wanapoandika maneno yao kisha wakaweka nukta, maana yake ni kwamba ibara inayofuata inajitegemea kihukumu za kilugha, ibara iliyopita pia inajitegemea kihukumu za kilugha. Sawa? Ibara mbili haiwezekani pakapatikana nukta katikati yake, alafu ibara hiyo ikawa inawafikiana hukumu na ibara iliyopita. Tumeelewana? Aka. Ukitaka hivyo ndio wanachuoni wanaweka kitu kinaitwa zile hurufu al-atfi. Sawa? Ndio wanaweka zile ili ibara iliyopita ifike na ibara inafanyaje? Ibara inayofuata. Sio unafanya wewe. Anakosoa kitu ambacho kiko sahihi. Dalili ya nini hii? Dalili ya fujur katika husuma. Wa idha khasama fajara. Muhammad Bachu. Sasa dalili ya ubaya zaidi sasa ramatni bidaiha wansallat. Sawa eh? Lakini dalili nyingine inayoonyesha kwamba huyu bwana alikusudia kufanya husuma, kufanya fujuri katika husuma, ni kuwaingiza watu wengine wasiohusika kabisa katika maudhui, si ndio? Hakadha kaingiza baadhi ya watu, kaenda kipeka kule mwishoni akamuingiza shekhe huyu, hata fulani anakosea akamuingiza huyu. Hao wapo. Hii si ndio husuma hii, si ndio fujuri katika husuma hii? Wa idha khasama fajara, si ndio hii? Huko unakokwenda huko kuna kuhusu wewe, ndio mada iliyoko mezani, ndio unaojadiliana nao hao. Wa idha khasama fajara, yani kuna mambo mengi ameyafanya yanaonyesha kwamba yeye ndiye aliyekusudia kwamba anafanya fujuri katika husuma, lakini akapambia maneno mazuri kabisa, akaonyesha kwamba mimi ndo nakusudia fujuri katika husuma, na nikimjibu yeye basi nitakuwa na alama ya unafiki kwa sababu nafanya fujuri katika husuma, na yeye akajisahau nafsi yake. Sawa? Aliyakuwa Allah tabaraka wa taala anasema wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbi wa huwa aladdul khisam. Anasema Allah tabaraka wa taala wa minan nasi, na wako katika watu, man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, ambaye itakupendeza wewe kauli yake katika maisha. Namna anazungumza, mimi simwite jina baya, unaweza hapa anaongea kwa staarabu. Sawa eh? Au fadhali amekusudia kufanya fujuri katika husuma, anafanya uadui katika mizozo. Ukimsikiliza unasema kule anazungumza vizuri kabisa. Lakini ukimsikiliza kwa makini sana, anasema wayushhidu Allah ala ma fi qalbihi, na anamshuhudisha Allah, wallahi mimi sitomtukana, sisemi kwamba ni mjinga, sisemi kwamba kadha, sitomwita majina mabaya. Lakini ukimsikiliza vizuri kabisa, Allah anasema hivi, wa huwa aladdul khisam, na yeye ndiyo muovu zaidi katika mizozo. Maneno yake yanaonyesha wewe yanakupendeza kabisa, mimi sikusudi hivi, lakini wa huwa aladdul khisam, wa huwa aladdul khisam, na yeye ndiye muovu zaidi. Aya 204 katika suratul Baqara kama ndio sijakosea. Sawa? Kwa leo tulikuwa tunafanya taaliki maneno yake ya kwamba mimi nimefanya fujur katika husuma, na mimi namwambia kwamba wewe ndio umefanya fujur katika husuma kwa nukta hizi ambazo mimi nimekutajia.
Nitajie nukta zinazoonyesha kwamba mimi nimefanya fujur katika husuma, kama unazo tutajie. Na maswali yetu haya. Tunaishia hapa kwa leo, tujiandae na taaliki inayofuata. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.